Lakini ninyi mnafahamu Azam kama wadau wakubwa wa michezo katika nchi yetu, ukiwemo mkoa wetu wa Tanga, walikuja kutufungia taa katika uwanja wetu wa Mkwakwani, kwa maana kwamba na sisi CCM tununue jenereta kwa ajili ya kuendesha taa zile, kuwasha taa zile ili mpira uweze kuchezwa katika wakati wa usiku. Mara tu mimi baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, nilipoingia nikakuta changamoto hiyo kwamba Azam wamefunga taa zile kwa muda mrefu, lakini CCM hatuja nunua jenereta kama tulivyokubaliana. Wakaamua kuzitaka kufungua taa zile kuzipeleka katika kiwanja kingine nchini. Mimi kama kiongozi sikuweza kukubali, nikatafuta fedha kwa namna ninavyojua mwenyewe, kuwaomba rafiki zangu, wadau wangu, wakanisaidia, na mimi mwenyewe nikatoa milioni 30 nikanunua jenereta kwa ajili ya uwanja ule wa Mkwakwani. Sasa leo taarifa hapa, mwenyekiti wa michezo, chama cha michezo, anambia jenereta ile ina hitilafu na haifanyi kazi. Na sasa hebu njoo bana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mradi wetu wa Azam ulikuwa na gharimu takriban milioni 250, lakini katika makubaliano ya sisi pamoja na Azam
Nahitaji kujua jenereta imekuwaje?
tulinunua jenereta lile ambalo likiwa used kwa thamani ya milioni 30.
Used?
Lilikuwa sio jipya, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo mlimtia mchanga macho nyinyi.
Hapana.
Ndio kweli. Jamani, mimi nimenunua jenereta kama ile nyumbani kwangu Dar es Salaam bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tena wala sio kwa thamani hiyo, milioni 24 tu, ni mpya. Unajua basi kakae, lazima tuthamini michango ya watu wengine ndugu zangu. Hili jambo nahitaji katibu, fuatilieni hili jambo, kwa sababu haiwezekani chama hiki kinatoa milioni 30 alafu kinatoa mkenge, haiwezekani. Mimi mngeniambia kwamba jenereta isingetoa pesa, sasa jenereta zipo mpya kabisa, haiwezekani. Na mkanihakikishia kwamba jenereta hii ni mpya. Bahati mbaya katibu ulikuwa hujawa wewe katibu wa mkoa hapa, wala ulikuwa hujaja Tanga. Huku ni kuwarudisha nyuma wanatanga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hatuwezi kukubali. Lazima niwahakikishie wale wote ambao wametia mkenge kwenye hili lazima waweze kuwajibika. Kuitafuta milioni 30 ndugu zangu kwa kunywa jenereta sio jambo dogo. Huku ni kukatishana tamaa, haiwezekani. Kwa hiyo katibu, naelekeza leo leo, nenda kwa RPC kaeleze hili jambo. Kila aliyehusika kututia mkenge kwa jambo hili lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Fedha hii lazima iweze kurudi, haiwezekani. Na changamoto hizi ni nyingi. Mara ya kwanza nilisikia jenereta hiyo kuna betri imeibwa pale kwa jenereta. Mimi najua mkatafuta betri nyingine mkaenda mkafunga pale, na uwanja mlinzi yupo, hakuna hatua mlizochukua. Meneja wa uwanja, wewe mjumbe wa kamati ya siasa, vipi kaka, mbona tuangusha? Tunapokuwa mahodari kuisimamia serikali, lazima tuwe mahodari pia chama kujisimamia wenyewe katika miradi yetu. Kwenye miradi ya chama, ndugu zangu, sitaweza kucheka na mtu yoyote. Kwenye fedha za chama sitaweza kucheka na mtu yoyote. Chama hiki kinahitaji kwenda. Chama hiki hakihitaji maneno, chama hiki kinahitaji vitendo, ili wananchi waendelee kuwa na imani na chama hiki.
Vitu vya ajabu kweli kweli yani. CCM oye! Kwa hiyo kama kuna anayeshirikiana na yule mdau aliyoleta jenereta, imradi atupige pesa, mimi naambia imekula kwenu.